Naam, mtazamaji wa Busokelo TV, ikiwa leo ni siku ya pili, bado hali ndivyo inavyoonekana kwenye maduka hapa wilayani Kyela, ambapo jana ndipo iliripotiwa kuwa na mgomo kwa wafanyabiashara, lakini leo pia hali imeendelea mpaka muda mchana, maduka mengi yakionekana bado hayajafunguliwa. Tumewatafuta viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara hapa wilayani Kyela watueleze, je, chanzo cha mgomo huo ni nini? Na pia tumegonga hodi kwa wadau wa biashara, chemba ya wafanyabiashara TCCIA wilaya ya Kyela, nao wanalipi la kuzungumzia kuhusiana na huu mgomo unaoendelea hapa wilayani. Ungana nami Gerald Mmoja katika ripoti hii kutoka hapa wilayani Kyela.
Mimi naitwa Binuti Mwakilewa, mwenyekiti wa Umoja wa Wafanyabiashara wilaya ya Kyela. Ni bahati mbaya zaidi, jana wote tunaamka tukakuta maduka mengi yamefungwa, ila baadhi ya pembeni humo yakawa hajafungwa, wanaendelea na biashara kama kawaida. Lakini kikubwa zaidi, shida tuitaka kujua ni kwa nini, na mpaka sasa hivi maduka yamefunguliwa baada ya kuambiwa na mwenyekiti, lakini baadhi ya wafanyabiashara wanasema hatujapata maelekezo ambayo mwenyekiti wetu wa Kyela ameambiwa na mwenyekiti wake atapewa, mwenyekiti wake wa mkoa atapewa jioni akitulia. Kwa na sisi tulitegemea leo hii tusifungue maduka ili tufungue kesho baada ya kupata taarifa. Kwa mimi niwaombe niwape taarifa moja kwa moja wafanyabiashara leo jioni, akinipa hizi taarifa mwenyekiti wa mkoa, tutawasiliana uongozi, tutapiga simu kwa watu wa PI, watupigie PI karibu mzunguko wote wa Kyela kuanzia njia panda, wenzetu wa Ipinda, naamini taarifa tutawapa baada ya kuona huku zimetangazwa na huko naamini zitawafikia kwamba kesho asubuhi inawezekana tukawa na kikao cha pamoja sisi kama wafanyabiashara na hawa wafanyabiashara wajaribu kusema kile ambacho wanakiona ni kwa nini walifikia kufunga maduka. Maana nisiwezi kuyasemea sana, mimi ofisi yangu ni moja tu hii. Nikisema mimi yote ninayajua ya wao wafanyabiashara nitakuwa ni mwongo. Kwa kikubwa zaidi itakuwa fursa zaidi na wao pia wanapenda waseme kero yao ni nini mpaka imefikia wakafunga maduka. Maana kufunga maduka ni kujirudisha nyuma mwenyewe, lakini utambue wewe ambao unasimamia hayo maduka kwa nini yafungwe. Sasa kufungwa kwa maduka ina maana mimi niliye juu yao niangalie nipate suluhu ili wenzetu hao waendelee kufanya biashara na wageni wetu wanaotoka Malawi waje wafunge mizigo warudi kwao.
Naitwa CPA Kennedy Don Korosso, mwenyekiti wa Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture TCCIA tawi la Kyela, ambayo ni chemba ya wafanyabiashara, wakulima na wenye viwanda. Kazi yetu kubwa ni kuadvocate au kutetea wafanyabiashara ambao ni wanachama wetu katika masuala mtambuka ya kisera na kikodi katika biashara zao, na vile vile kuwatafutia masoko katika bidhaa wanazouza au ambako wanataka kwenda kufanya kutafuta bidhaa za kwa ajili ya maduka yao. Ili sakata lililopo katika mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, hususani Mbeya, Kyela na Tunduma, ni swala ambalo ni kama vile tumestukizwa. Ni wenzetu wa jumuiya ya wafanyabiashara JWT ambao wametoa nadhani mwongozo kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha kwamba wanafunga. Inawezekana wanayo madai genuine na kweli tunayaona, lakini kama TCCIA tunaamini mazungumzo ndio yanaweza kutoa suluhisho, kwa sababu mfanyi biashara yeyote yuko katika kutafuta faida, na mfanyi biashara yoyote anaomba jua lisizame ili aweze kutumia muda wake vizuri kwa kuuza. Kufunga maduka sioni kama ni suluhisho. Inaweza ikawa ni sehemu ya njia ya kuweza kutatua tatizo lao, lakini ni sehemu ndogo sana. Mimi nadhani tunapaswa viongozi na wafanye biashara tuwe na vikao vya pamoja vya kuweza kuamua kwamba Ni kitu gani kifanyike na kwa nini? Sidhani kwamba tukitumia hii njia kama vile kutunishana misuli na serikali kama tuna mwisho mwema. Inaweza ikawa ni kama kauli vile ya woga, lakini si woga. Sisi tumefanikiwa mambo mengi kwa sababu ya kukaa meza moja na serikali na kujadiliana. Lakini siwezi kuwalaumu kwa chochote kwa sababu sijui nini dhima ya mgomo huu, kuna nini. Tungelijua jambo hilo, basi tungeweza kupiga kelele na kuiona serikali, tuweze kujadiliana, tujue kuweza kupata usuluhisho. Kwa sababu athari tunazozipata ni kwamba wateja wetu tunawapoteza, watakwenda sehemu zingine ambako hakuna mgomo, basi watazoelea vile. Kama mwaka 2014 kulitokea tatizo hilo kiasi cha kwamba saizi hatupati wafanyabiashara kutoka Mzuzu, tunapata watu hapa hapa karibu Karonga. Sasa tukianza nao kuwapoteza, soko letu litakuwa na shida kidogo.